Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Hatimaye tumefahamu zaidi ya kwamba Irene Uwoya, ile ndoa iliyotangazwa kwamba inaenda kufungwa, ni kweli kabisa inaenda kufungwa.
With me has billion. Has billion.
Leo hii kwenye moja kati ya exclusive interview ambazo zimefanyika, moja kati ya wanawake shupavu na wapenda maendeleo kwa namna moja ama nyingine, namzungumzia Shilole, wakati anazindua bidhaa yake mpya, ameweza kufunguka wazi zaidi kuhusiana na yeye kuwa kwenye kamati na kuwa group admin wa kamati ya harusi ya ndoa ya Irene Uwoya. Bila has been nilivyoipata nikasema wacha niiweke karibu na masikio yako zaidi, wacha uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea juu ya maisha ya Irene Uwoya kuhusiana na ndoa yake, na kikubwa zaidi ameenda kumpokea Airport. By the way, kama ndo kwanza umepata airtime ya kututembelea, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then HB has bilioni na kusogezea the whole story namna ambavyo imejitokeza, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, Irene Uwoya amekuwa ni mrembo mwenye bahati sana kwenye maisha yake.
With me has billion.
Kwa mara nyingine tena anaingia kwenye historia kuwa mwanamke ambaye amefunga ndoa tatu, na kila ambaye anafunga naye ndoa amekuwa ni mtu ambaye anamkubali kindakindaki.
Has billion.
Watu wanakuambia hivyo wana michezo, lakini anamkubali zaidi kuliko vile ambavyo tumekuwa tukifikiria. Kwa mjibu wa exclusive interview ambayo imefanyika siku ya leo kati ya moja kati ya media kubwa zaidi na official Shilole. Shilole amefunguka na kuweka wazi namna ambavyo ndoa inaenda kufanyika, namna ambavyo yeye walikuwa anamwambia kwamba ni group admin wa group la kamati ya ndoa ya Irene Uwoya, lakini pia ameweza kuzungumzia uhalisia juu ya namna ambavyo ndoa ya Irene Uwoya itakuwa, na ameweza kujibu pia swali namna ambavyo yeye anajua kuhusiana na yule ambaye Irene Uwoya alienda kumpokea jana Airport. Lakini kama ndo kwanza bwana hujasikia hiki chote, naomba nikusogezee the whole interview. Yaani kana mimi HBS Video ni hapa hapa ndani ya HBTV, ukaweze kusikia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. And this is the way the interview was.
Shilole mpaka sasa hivi ni group admin wa magrupu mangapi?
Matano.
Matano. Group moja,
Shishuli.
lingine la pili. Inasemekana kwamba wewe ni group admin kwenye group la ndoa ya Irene Uwoya hivi sasa. Kuna ukweli wowote?
Maneno tu.
Maneno tu au ni wivu tu?
Nipo lakini
Kwenye group la Irene Uwoya ni admin wewe.
Kwa ndoa ipo.
Sasa ndoa isiwepo kwa sababu gani?
Okay, na ndio yule mshikaji alompokea siku ya jana Airport.
Sasa huo sijajua kwa kweli. Mimi naye hatujui wote. Ila
Okay.
Hujui unakuwa admin afu hujui tena jamani.
Okay.
unaweza ukawa admin lakini hujui kwamba ni nani anaoa. Ndoa ni siri ya mtu.
Juu limeandikwaje? Irene Uwoya wedding ama Irene Uwoya and nani wedding?
Kuna mtu ana simu yangu anaweza akasoma.
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo interview nzima ilikuwa, na kama hujapata namna ambavyo unaweza ukalifuatilia hili, make sure kwamba umetune in ndani ya HBTV masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Okay.
By the way, kama ndo kwanza kabisa pia ulikuwa umetutembelea, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia habari zote ukiwa ni mtu wa kwanza kabisa kupitia hapa ndani ya HBTV. Peter House Billion, I mean HBS Billion, that's my name. Na naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. And this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike.